Inapigwa pasi upande wa pili alipokuwa Idi Nado. Nado kwa mguu wake kushoto anaweka mpira huku anautoa nje. Brian Eshianda ni kona, akizitaka alama tatu katika mchezo huu ili afikishe alama 46 katika msimamo wa ligi. Inawekwa kona na inajaa ndani na inakuwa goli la kuongoza la Azam FC. Ni yule yule ambaye amesimama juu kileleni, Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Hajavuka maji kwa ajili ya kuja kufanya ziara katika mlima Kilimanjaro. Hajavuka maji kwa ajili ya kuja kuangalia majengo ya jiji la Dar es Salaam. Amevuka maji kwa ajili ya kuja kuifanya kazi, kazi ambayo itamfurahisha Popat, kazi ambayo itamfurahisha Nasoro Idrisa Faza, kazi ambayo itawafurahisha mashabiki wa Azam Football Club. What a header from Philosophy!
Goal for Azam FC
Anaandika goli lake la 11 na kuitanguliza Azam FC.
likifungwa na mchezaji jezi namba 9
Walikaza sana Pamba Jiji, lakini wamekuja kuachia pahala ambapo pengine walitakiwa kukaza zaidi, ila wangekazaje?
Feisal Salum, na kwa matokeo hayo Azam FC goli 1.
Yoro Diaby. Mzee Hassan ameweka mpira kumtafuta Jephte Kitambala. Walijua safari yao itaishia wapi wakati walipodhani kwamba Faisal ndiyo ambaye ameshika kiwembe cha kuwachanja. Anatokea Jephte Kitambala Bola na kushika panga la kuwakata kichwa. Ungeshuhudia saa ngapi wakicheza namna hii Azam FC kama si kazi aliyoifanya Jephte Kitambala Bola. Ameikosa clean sheet dakika za mwisho Mohamed Kamara. Kama kufanya kazi ngumu kungekuwa na malipo, basi punda angelala kwenye kitanda cha dhahabu.
Goli la pili kwa Azam FC
Licha ya kazi bora aliyoifanya mlinda mlango Mohamed Kamara kwa dakika 90, lakini anachokuja kutana nacho dakika za mwisho za mchezo ni machungu ambayo yanaweza yakawa kama jinamizi katika ndoto mbaya.
likifungwa na mnyama wake Toure Jifte Kitambala Bola, na kwa matokeo hayo Azam FC goli 2 na Pamba Jiji 0.
Pamba Jiji wanapoteza mchezo kikatili mno, na anayeshika jambia na kukata shingo zao ni Jephte